بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. باب المبادرة إلى الخيرات. الحديث الخامس عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخذ سيفا يوم أحد فقال: من يأخذه مني هذا أو من يأخذ مني هذا؟ فبسطوا أيديهم، كل إنسان منهم يقول: أنا أنا. قال: فمن يأخذه بحقه؟ فأحجم القوم. فقال أبو دجانة رضي الله عنه: أنا آخذه بحقه. فأخذه ففلق به هام المشركين. رواه مسلم. اسم أبو دجانة سماك ابن خرشة. قوله أحجم القوم أي توقفوا، وفلق به أي شق هام المشركين رؤوسهم. Tukiwa katika mlango wa almubadara ila alkhairat, kufanya pupa katika kuyaendea mambo ya khairi. Leo tunaanza na hadithi ya tano ambayo ni ya 91 kuanzia mwanzo wa kitabu, lakini kwenye mlango ni hadithi ya tano. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim kwenye kitabu Fadhaili Sahaba, babu Fadhaili Abi Dujana, hadithi nambari 2470. Anas radhiallahu anhu ndiye ambaye anasimulia habari hizi. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anatueleza Anas radhiallahu anhu kuwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, akhadha saifan, alichukua upanga yauma Uhudin, katika vita vya Uhud. Na tunajua vita vya Uhud vilipiganwa mwaka wangapi Hijria? Mwaka wangapi vita vya Uhud? Hivi vilikuja mara tu baada ya vita vya Badr. Kwa vita vikubwa vilivyotangulia vya Badr, alafu vikafuata vya Uhud. Vya Badr vilikuwa mwaka wangapi? Tukianza nyuma ili ishikane vizuri. Ghazwatu Badrin ilikuwa mwaka wangapi? Dhahaba tarikh. Mwaka wa pili Hijria, na Ghazwat Uhud mwaka wa tatu Hijria. Na Uhud ismu jabal fi al-Madina. Uhud ni jina la jabali ambalo au jina la mlima ambao uko Madina, na hivi vita vilipiganwa karibu na mlima huo, kwa hiyo vikaitwa vita vya Uhud. Na katika maajabu ya Uhud alivyothibitisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alisema Uhud ni mlima ambao unatupenda na sisi pia tunaupenda. Na Bwana Mtume ameutumia mlima wa Uhud kuwafahamisha masahaba mambo mingi. Yani alikuwa anawapigia mfano mlima wa Uhud pale anapotaka kuelezea mambo makubwa makubwa, kwa sababu masahaba walikuwa wanaojua vizuri huu mlima, lakini hata sisi tunatakiwa tuujue ili tuzielewe vizuri hizo hadithi. Ndio maana katika maeneo ya kihistoria ambayo wale wanaobahatika kufika katika mji wa Madina wanayatembelea ni pamoja na eneo hili palipo na mlima wa Uhud. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika vita vya Uhud alichukua upanga, kisha akauinua juu, akawauliza masahaba, man ya'khudhu minni hadha, ni nani ambaye atachukua kutoka kwangu mimi huu upanga? Fabasatu aydiyahum, masahaba wakainua mikono yao. Taban hii ni khairi, huu ni upanga, watu wako katika uwanja wa vita. Kwa hiyo atakayechukua huu upanga maana yake ni mpambanaji huyo, ataingia kwenye vita. Kwa hiyo fabasatu aydiyahum, wakanyoosha mikono yao. Kullu insanin minhum yaqul, kila mmoja kati yao anasema ana ana, mimi nitauchukua huo upanga ya Rasulullah.
Na hii ni almubadara ila alkhair, ni ile himma yao na pupa yao katika kuiendea mambo ya khairi. Ndio maana hawakuwa wenye kusita. Mtume tu alipouliza swali, man ya'khudhu minni hadha saif, kila mmoja aliinua mkono wake akataka kuitangulia hii khairi, kuchukua upanga kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qal, kisha Bwana Mtume akasema tena, man ya'khudhuhu bihaqqihi, ni nani ambaye atachukua upanga huu kwa haki yake? Yani nani ambaye atachukua upanga kisha utendee upanga huu haki yake? Qala fa ahjama alqaum, hapa watu kidogo wakasita. Sababu swali hili limeulizwa kwa mara ya pili, lakini linanyongeza, ni nani ambaye atachukua huu upanga kisha utendee haki yake? Watu waliposikia kuna vitu vya haki hapa, fa ahjama alqaum ay tawaqafu, watu wakasita, ile mikono mingi haikuinuka tena. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana hawakuijua hiyo haki ni ipi, au walijua lakini wakachelea, huenda wasiitekeleze haki ya huo upanga waliopewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na haki yake ni ipi? An yudhraba bihi aladu hatta yankasir, ni kwamba huu upanga utumike katika kumpiga adui mpaka uvunjike huo upanga. Kwa ina maana atakayechukua huu upanga anatakiwa awe ni miqdam, ni mtu anayesonga mbele, sio mtu wa kurudi nyuma. Autumie vyema huu upanga. Faahjama alqaum, watu wakasita. Faqala Abu Dujana radiyallahu anhu, akasema Abu Dujana, na huu ni sahaba ambaye hajatajwa tajwa sana kwenye hadithi, na inawezekana tangu tuanze kusoma hii ni hadithi ya 91, hapa ndo tunamsikia. Na hata ukiisoma historia watu wanaoelezea masahaba, Abu Dujana hawamuelezei sana, na wakimuelezea sana labda ni kwenye hili tukio tu. Na jina lake kama alivyoeleza Sheikh ni Simak ibn Kharsha, lakini amekuwa mashuhur kwa jina la Abu Dujana. Na kitendo ambacho kilimpa umaarufu zaidi katika historia, miongoni mwa mambo aliyoyafanya ni pamoja na hili la kuwa tayari kuuchukua upanga au uliotangazwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na baadhi ya historia zinaonyesha kwamba baada ya kupewa huu upanga alichukua kitambara alafu akajifunga kichwani. Hii kitambara Waswahili wanaita usongo, eh? Panapokuwa na vita, mtu kuonyesha hasira yake anachukua kitambara anajifunga kichwani, alafu ndo anasonga mbele, harudi nyuma. Na mara nyingine kinakuwa kitambara chekundu. Kwa hiyo huyu bwana alichukua kitambara akajifunga, alafu akaanza kudunda, anatembea kwa maringo na makafiri wanamtazama. Bwana Mtume akamwambia, huu ni mwendo ambao Allah haupendi isipokuwa sehemu hii. Yani haifai kudunda kuonyesha wewe ni wewe, lakini hapa kwa sababu uko mbele ya makafiri sio mbaya. Faqala Abu Dujana radhiyallahu anhu, ana akhudhuhu bihaqqi. Abu Dujana akasema, ya Rasulullah, mimi nitauchukua huo upanga kwa haki yake, nitautendea haki yake. Qala fa akhadhahu, kweli Abu Dujana akachukua ule upanga kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala fafalaqa bihi hama almushrikin, akawa anavikatakata vichwa vya washirikina kupitia huo upanga aliochukua kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ismu Abi Dujana, amesema jina la Abu Dujana ni Simaku ibn Kharsha. Qauluhu, maneno yaliyopo kwenye hadithi, ahjama alqaum, maana yake tawaqafu, watu wakasita. Wa falaqa bihi, maana ya falaqa shaqqa, amechana amepasua. Hama almushrikina, maana yake ruus almushrikin, vichwa vya washirikina. Ashahidu fil hadith, hadithi inatuonyesha hirsi na hima waliokuwa nayo masahaba katika kuyakimbilia mambo ya kheri. Ndio maana walikuwa tayari kwa mara ya kwanza Bwana Mtume alipotangaza ni nani ambaye atachukua huu upanga kwa haki, atachukua huu upanga, kila mmoja akanyosha mkono wake. Hivyo basi hadithi kwa ujumla wake ina mahimizo juu ya mwanadamu kuyafanyia pupa na kuyafanyia haraka mambo ya kheri, ni kwamba anatakiwa asichelewe katika hayo. Lakini vile vile tunajifunza kwenye hadithi jinsi gani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alivyokuwa anawalea masahaba zake. Angalia katika hili, Bwana Mtume ametangaza hii kheri. Nani ambaye yuko tayari kuichukua hii kheri? Lao ingemukhitari tu mtu mmoja, ingeonekana labda kana vile ana upendeleo, lakini hili swala akaliweka ni swala la wote. Nani ambaye atauchukua huu upanga? Akajitokeza sahaba mmoja akawa tayari, akampa huo upanga. Alhadithu sadis, hadithi ya sita ambayo ni ya 92. عن الزبير بن عدي قال: أتينا أنس بن مالك رضي الله عنه فشكونا إليه ما نلقى من الحجاج، فقال: اصبروا فإنه لا يأتي عليكم زمان إلا والذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم، سمعته من نبيكم صلى الله عليه وآله وسلم، رواه البخاري. حديثه يعني بكي الإمام البخاري كن كتاب الفتن، باب لا يأتي زمان إلا الذي بعده شر منه، hadithi nambari 768. Anayesimulia hadithi hii ni Zubair ibn Adi rahimahullah. Na Zubair ibn Adi anasema ataina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, tulimwendea Anas ibn Malik sahabiyun jalil, Allah amuwie radhi. Na Anas ibn Malik ni katika masahaba waliopewa umri mrefu, kama ambavyo ni katika masahaba waliopewa kizazi kipana, na hii ni kwa baraka za dua za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akiwa bado yuko hai, watoto wake pamoja na wajukuu wake walikuwa ni zaidi ya 100, tofauti na wale ambao washawazika. Hao ni wa halali, eh? Zama hizi inawezekana wapo wenye idadi hiyo, lakini inawezekana nusu na robo ni njia ya haramu. Mtu ana wake zaidi ya wanne, inawezekana mtu akafikia idadi hiyo. Lakini Anas ibn Malik alikuwa na namba hiyo, na hao wote ni wa njia ya halali kwa baraka ya dua za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo wakati ule alikuwa katika mambo mazuri ambayo mtu anaweza kuombewa tena na Mtume ni kuwa na watoto wengi. Alaysa kadhalika? Katika mambo mazuri ambayo mtu anaweza kuombewa na akafurahi ni kuombewa kuwa na watoto wengi. Hivi sasa watu wenyewe hawataki kuwa na watoto. Kuna mwingine akishafikisha wawili, yani hao wanatosha. Mwingine watatu, yani wanne, inawezekana akaonekana huyo, yani mbona ana watoto wengi namna hii? Sasa usiulize unapokuwa na watano, sita, saba, nane, watu wanakushangaa, yani wewe utaishije watoto wote hawa? Na Waislamu nao pia wameathirika na hii fikra. Yani utakuta mtu bado ana uwezo Allah alivyomjalia kuwa na watoto hata 19, lakini akishapata wanne, watano, sita asema hawa wanatosha. Kwa hiyo umma tunazidi kuupunguza kwa fikra za kimagharibi ambazo zimetuathiri. Kama ni riziki, farizqu min Allah, riziki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanakuwa na wasiwasi, sasa watoto wengi hao utawalisha nini? Nitawezaje kuwamudu? Nitawaachia nini nitakapoondoka? Hii haikuhusu sana, hii riziki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa wewe unatakiwa ufanye asbab, lakini isiwe sababu ya kulimiti neema ya kizazi ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Anas ibn Malik min as-sahaba al-mu'ammarin, ni katika masahaba waliopewa umri mrefu mpaka akafikia hizi zama za utawala wa kina Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi huyu alikuwa katika utawala wa Daulatul Amawiya baada ya kumalizika utawala wa Khulafau ar-Rashidun kuanzia mwaka 41 Hijiria na kuendelea kote huko alikuwepo Anas ibn Malik. Kwa hiyo Zubair ibn Adi anasema ataina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, tulikwenda kwa Anas ibn Malik Allah muiradhi, fashakauna ilayhi ma nalqa min al-Hajjaj, tukamshtakia dhulma tunazozipata kutoka kwa Hajjaj. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi maarufu huyu ni katika magavana wa daula ya Bani Umayya. Wanasema alikuwa na dhulma sana, alimwaga sana damu, alikuwa ni jabbar, ameua watu kadhaa katika vipenzi na mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aliwatesa mno watu, aliwanyanyasa mno watu. Kwa mara ya kwanza wakati ametumwa Iraq, ambayo ilikuwa inakusanya Kufa na Basra, alikwenda kuwapa watu khutba nzito sana.
Akamwambia, naona vichwa hapa vimeiva na umefika wakati wa kuvivuna, na mimi ndio mvunaji. Akiwa amejifunika uso, alipofunua watu wakamuona ni Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Kila mtu akatia upepo, watu walikuwa wanamuogopa kushinda maelezo. Kwa hiyo ameleta mashtaka kwa Anas ibn Malik, anatudhulumu sana huyu bwana, tufanyeje? Ni kama vile wanataka ushauri, nyinyi wacheni kumtii, msimsikilize. Lakini angalia alichoshauri Anas ibn Malik, faqala sabiru, akasema vumilieni, na hivi ndivyo inavyotakiwa madamu kiongozi hajaonyesha kufri iliyo wazi. Tunazungumzia viongozi katika Uislamu, madamu hajafanya jambo la kufru lililo wazi, dhulma anazowadhulumu waja wanatakiwa wavumilie, wanatakiwa wawe na subra, wakitaraji kwamba iko siku Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea faraja. Lakini mara nyingi kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun, jinsi watu wanavyokuwa ndivyo kiongozi wao anavyokuwa. Jinsi watu wanavyokuwa ndivyo kiongozi wao anavyokuwa. Kwa hiyo watu wakiwa wamepinda pinda, wataletewa kiongozi ambaye anafanana na wao, watamuona kwamba ana dhulma, lakini ndio taipu yao. Ndio maana wanasema, inaelezwa kwamba Abdul Malik ibn Marwan aliposikia, Abdul Malik ibn Marwan ni mtawala katika watawala wa Banu Umayya, kipindi chake alisikia watu wananong'ona sana, tunadhulumiwa, tunafanywa hivi na hivi. Akawakusanya baadhi ya watu akamwambia, ayuha nnas aturiduna an nakuna lakum kama kana Abu Bakar wa Umar, enyi watu mnataka sisi tuwe wazuri sana eti kama walivyokuwa Abu Bakar na Umar katika utawala wao? Watu wakasema ndiyo, tunataka hivyo. Akasema basi na nyinyi kuweni kama wale waliokuwa wanatawaliwa na Abu Bakar na Umar, ili na sisi tuwe kama vile walivyokuwa Abu Bakar na Umar. Kwa jinsi watu wanavyokuwa mara nyingi ndivyo watawala pia wanavyokuwa. Kwa hiyo ashahid ni kwamba kiongozi anapokuwa na dhulma lakini bado yuko kwenye imani, watu wanatakiwa waendelee kuvumilia huku wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape nusra. Isbiru, vumilieni, kuweni na subra, fa innahu la yati alaykum zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum, kwani hakuna zama zitakazokuja isipokuwa zinazofuata ni mbaya kuliko zilizopita. Hii hali itaendelea hivyo mpaka mkutane na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani watawala wazuri waliopita huko awali hawajirudii tena, na hivi sasa mnavyosema itafika zama, yani watakuja watawala ambao ni wabaya zaidi kuliko Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi. Kwa hiyo kikubwa mnachotakiwa kufanya ni muwe na subra, muwe na uvumilivu. Kisha akawaambia sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haya maneno nimeyasikia kutoka kwa mtume wenu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ameyasema haya ili watu waone kwamba hii si rai yake na huu si ushauri wake, bali ni maneno na ni ushauri wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ni nasaha kutoka kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam kwa kila Muislamu, kwamba panapokuwa na mtawala ambaye anaonekana ananyanyasa watu, anadhulumu watu, na inawezekana anachukua mali za watu, kusubiri katika uongozi wa mtawala huyo ni aula zaidi kuliko kumwasi. Na anasema Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, historia inaonyesha kiongozi yoyote ambaye katolewa kwenye madaraka kwa kupenduliwa eti kwa mabaya aliyokuwa nayo, sawaan awe ni kiongozi wa kisheria au wa kidemokrasia, anayekuja baada ya hapo ni mbaya kuliko aliyetolewa. Anasema mara nyingi inakuwa hivyo, kiongozi wa kupenduliwa, watu raia wamekasirika, anafanya dhulma, anafanya hivi na hivi. Akishapenduliwa huyo na ubaya wake, yule ambaye atakuja baada ya hapo, mara nyingi inaweza ikatokea tofauti, lakini anasema mara nyingi anakuwa ni mbaya kushinda yule ambaye ametolewa kwa kupenduliwa. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, au la zaidi watu wana subra, watu wavumilie, itafika wakati Allah subhanahu wa ta'ala atawafariji, ataondolea hizo kero. Ndio maana katika sheria alkhuruj ala alwulat ni katika madhambi makubwa. Kuwafanyia uasi viongozi ni katika madhambi makubwa, madam bado wana dini yao, wana imani yao, hata kama wanatufanyia dhulma, Na Bwana Mtume kasema, wa in akhadha malaka wa daraba dhahrak, hata kama kiongozi atakupiga atachukua mali yako, fasma lahu wa ati', msikilize na umtii. Swali hapa linakuja, hii hadithi imekuja katika mlango huu, ina mnasaba gani? Na huu ni mlango wa almubadara ila alkhair, mlango wa kufanya pupa katika kuyaendea mambo ya khairi. Lakini mnasaba tunaona katika namna mbili. Namna ya kwanza ni huyu bwana alipokuja kwa Anas ibn Malik, Zubair ibn Adi, alichokuwa anatafuta ni khairi, kwamba kabla hawajafanya kupitia maamuzi yao binafsi, hebu wasikilize kwa mmoja katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo walichokuwa wanatafuta ni kheri, lakini pia wakahusiwa kheri kwamba isbiru, endeleeni kuvumilia, na kweli kilichofuata wakaendelea kuvumilia. Kwa hiyo hirsi ya kuifikia kheri inawezekana kupitia njia ya kuuliza, na ukishauliza ukiijua hiyo kheri, haraka haraka unaifanya kheri hiyo. الحديث السابع حديث يا سباع عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: بادروا بالأعمال سبعا، هل تنتظرون إلا فقرا منسيا أو غنى مطغيا أو مرضا مفسدا أو هرما مفندا وفي بعض مفندا أو موتا مجهزا أو الدجال فشر غائب ينتظر أو الساعة فالساعة أدهى وأمر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. حديثي amepokea الإمام الترمذي kwenye kitabu Zuhud, babu ma jaa fi almubadarati bil amal, hadithi nambari 2306, na akasema hasanun gharib. Hadithi hii ni katika hadithi zilizotiwa ila miongoni mwa hadithi alizozikusanya al-Imam an-Nawawi kwenye kitabu chake hiki, na kama mtakumbuka hii ni hadithi ya tatu tangu mwanzo wa kitabu katika hadithi zilizotiwa ila, zilizosemwa kwamba ni dhaifu. Hadithi ya kwanza kama mnakumbuka, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, tulieleza kwamba hadithi hiyo ni dhaifu. Hadithi ya pili, la yusalu ar-rajulu fima daraba imra'atahu, tulieleza kwamba hadha alhadith fihi maqal dhaifu manake. Hadithi ya tatu ni hii, badiru bil a'mali sab'a. Baadhi ya wanachuoni wamesema hii hadithi ni dhaifu, na maneno ya Imam Tirmidhi hadithun hasan, inawezekana anakusudia hasanun li ghairihi wal hasan li ghairihi dhaif. Kwa nini hadithi hii dhaifu? Anasema kuna bwana mmoja katika sanadi ya hadithi hii anaitwa Muharrar ibn Harun. Huyu bwana ni matrukul hadith, yarwi almanakir, hadithi zake ni munkar, kwa hiyo hadithi zake huwa hazichukuliwi, na yumo katika wapokezi wa hadithi hii. Kwa hiyo baadhi ya ahlul ilm amesema hii hadithi ni hadith dhaif, na ni katika hadithi zilizotiwa ila miongoni mwa hadithi zilizomo kwenye kitabu hiki Riyadhus Salihin. Na takriban kuna hadithi kama 55 kwenye Riyadhus Salihin ambazo zina maneno, zina ila, zina udhaifu. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda polepole pale tunapofikia hiyo hadithi iliyotiwa ila, tunaeleza hiyo ila. Lakini madamu imo na shekhe kaisherehesha, na sisi tutakwenda kama ilivyo. Inawezekana Alimamu Nawawi yeye kaitaja kwa dhana kwamba ni hadithi inayofaa kutumika kama hoja, kwa uono kwamba inawezekana ikawa ni hadithi sahihi. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، حديث نسمولي أبو هريرة kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam amesema, badiru bil a'mali sab'a, fanyeni haraka kuyawahi mambo saba katika kufanya khairi kabla hayajatokea haya mambo saba. Mfano wa ile hadithi, badiru bil a'mali fitanan ka qita'i al-layl al-mudhlim, fanyeni haraka kufanya mambo ya khairi kabla hayajatokea mambo saba, ambayo haya saba yakitokea itakuwa ni sababu ya kasi yenu kwenye khairi kupungua. Hal tantadhiruna illa faqran munsiya, je, hamfanyi khairi mnasubiri mpaka patokee umaskini na ufakiri wa kusahaulisha? Kwa hiyo katika mambo yanayomkwaza na kumzuia mtu na kumrudisha nyuma katika kufanya khairi ni ufakiri. Ndio maana ukaitwa alfaqrul munsi, faqran munsia, ufakiri wenye kusahaulisha. Sababu inawezekana mtu katika ukata alionao na hangaika zile za kutafuta riziki mpaka akajisahau kufanya baadhi ya mambo ya kheri na mambo ya ibada. Na kweli wapo ambao wanashughulishwa na ufakiri mpaka wakajisahau katika nini? Katika ibada. Au ghinan mutghiya, Au mnasubiri utajiri ambao utamfanya mtu achupe mipaka. Bimaana kuna wakati inatokea mtu anakuwa tajiri na ule utajiri wake inakuwa ni sababu ya kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ya kuacha ibada nyingi. Na imekuja katika alhadith alqudsi, Allahu a'lamu bisihhati, ambayo inaipokea Abu Nuaim kwenye Alhilya, inna min ibadi man law aghnaytuhu la afsadahu alghina. Allah anasema wako waja wangu ambao lau nitawapa utajiri, utajiri utawaharibu. Kwa hiyo umaskini kwao ndio dili. Wa inna min ibadi man law afqartuhu la afsadahu alfaqr, na kuna wengine lau nitawatia umaskini, umaskini utawaharibu. Kwa hiyo utajiri kwao ndio ahueni. Na kweli huu ndio uhalisia. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard, lau Allah watu wote angewafanya matajiri tusingeishi vizuri, ufisadi ungekithiri, na lau watu wote wangekuwa maskini pia maisha yasingeenda mbele. Kwa hiyo ashahid, kuna wakati ufakiri inakuwa ni sababu ya kumsahulisha mtu ibada, kama ambavyo utajiri ni sababu ya kumfanya mtu ajisahau akawa na kibri akaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo msisubiri mpaka mkutwe na hizo hali. Au maradhan mufsida, jambo la tatu, maradhi yenye kuharibu hali ya afya ya mtu. Mtu alikuwa na nguvu zake, hana tena nguvu, alikuwa anaweza kusimama, hawezi kusimama. Kuna mambo alikuwa anaweza kuyafanya, lakini kwa maradhi hawezi kuyafanya. Kwa hiyo fanyeni kheri kabla hamjafikiwa na hali ya umaradhi. Au haraman mufnida, au uzee wenye kudhoofisha. Fanyeni kheri kabla hamjafikiwa na uzee, kwa maana yule ambaye atakuwa na umri wa ujana, hiyo ni fursa. Umri huu anatakiwa autumie vizuri kabla ya umri wa uzee, isije ikafika wakati natamani lao ningeliweze kufanya hivi kufanya hivi kufanya hivi, ushakuwa mtu mzima. Na katika matumizi mazuri ya ujana ni kutumia ujana katika mambo ya kheri, sio ujana unaponda umri wako, vuta sigara, kula bangi, kula unga, kula bia. Ukishafikia mtu mzima miaka 60 70, ndio unasema sasa wacha nirudi kwa Mannani. Haya yatakuwa ni magendo, sababu hata huo umri wa utu uzima hakuna ambaye ana guarantee nao kwamba ataufikia. Na umri mzuri wa kufanya ibada ni ule umri ambao bado nafsi yako inakuita katika mambo machafu, lakini unapambana nayo kuirudisha katika njia sawa. Kwa hiyo usisubiri utu uzima wenye kudhoofisha, inawezekana usiufikie, na ukiufikia maana yake utakuwa huna fursa ya kufanya ibada nyingi. Au mautan mujhiza, au mnasubiri mauti ambayo huja haraka. Kwa hiyo usisubiri kufika pumzi za mwisho mwisho. Huu hai ambao Allah amekupa utumie katika kufanya khairi. Au dajjala, au mnamsubiri Masihu Dajjal. Fasharru ghaibin yuntadhar, huyu ni kiumbe mbaya ambaye hajadhihiri, lakini anasubiriwa atakuja. Na Masihu Dajjal ni fitna katika fitna kubwa, na ni alama katika alama za kukaribia kwa kiyama. Kabla hajaja Masihu Dajjal akawashughulisha watu, sasa hivi una muda mzuri, fanya ibada, kwa sababu atakapokuja Masihu Dajjal pirka pirka itakuwa si mchezo, ataishughulisha dunia. Na Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo mkubwa huyu ili fitna yake ichukue nafasi yake. Atakuwa na uwezo wa kuamrisha mbingu ikanyesha mvua, ardhi mimea ikaota. Atakuwa ana pepo ana moto, lakini ni kinyume nyume, pepo yake ni moto na moto wake ni pepo. Anaweza akamfufua mtu ambaye alikufa muda mrefu. Mimi siamini kama wewe ni Mungu, nifanyeje? Nifufulie babu yangu. Unafufuliwa babu yako na anatoka kwenye ardhi, babu yule yule. Allah kampa huu uwezo ili ile fitna yake ichukue nafasi yake. Lakini sisi Waislamu tunajua haya yote atakuwa nayo, na haya yote ni sehemu katika nini? Katika fitna. Tutaendelea zaidi kuamini wakati huu kwamba huyu ndiye yule yule Masihi Dajjal. Na ndio maana imekuja katika hadithi, katika wale ambao watakumbana naye min ahli al-iman ni mtu mmoja Masihi Dajjal. Huyu atamuuliza, wewe unaniamini vipi mimi? Akamwambia, mimi naona wewe kafiri tu. Na kweli atakuwa ameandikwa hapa kafara, kafiri hapa kwenye paji lake la uso. Kila muumini ataweza kuyasoma hayo maneno hata kama sio msomi, lakini kafiri hataweza kuyasoma hata kama ni msomi. Kwa hiyo atamuuliza muumini mmoja, unanichukuliaje? Akamwambia wewe kafiri, tena kafiri mkubwa. Atachukua msumeno atamkata pande mbili, atakufa. Alafu atamrudisha tena, atarudi uhai. Akaambia, unaonaje sasa nimekuua alafu nimekurudishia uhai? Ataambia, ndo nimezidi kuamini kwamba wewe ni kafiri, sababu hayo uliyofanya tayari tulishaelezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo fitna yake ni adhim, watu wafanye kheri kabla haijatokea fitna hiyo ya Masihu ad-Dajjal, au saata, au mnasubiri kiyama. Na ikishafika kiyama hakuna tena fursa ya kufanya kheri, huo ni wakati wa hisab. Fasaatu adha wa amar, kiyama suala lake ni zito, ni chungu, ni lenye kushughulisha. Kwa hiyo hapa alayhi salatu wassalam ametaja mambo saba ambayo huwa hayo mambo yanamshughulisha mwanadamu na kufanya kheri, au yanamnyima mwanadamu fursa ya kufanya kheri. Kwa hiyo mtu ajitahidi katika kufanya kheri kabla hajafikiwa na moja kati ya haya mambo saba. Ashahid, hadithi kikubwa kilichopo ni kuhimizana katika kuyafanya mambo ya kheri kabla ya kutokea kizuizi chochote. Ndio maana tunaambiwa idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah. Dakika moja mbele hujui nini kitatokea. Kama kuna fursa ya kufanya kheri hivi sasa, ifanywe hiyo kheri. Na inawezekana kila mmoja wetu ni shahidi kwamba alikusudia kufanya kheri fulani, lakini ikatokea sababu ikashindikana kabisa kufanya hiyo kheri. Maana yake hiyo fursa ya thawabu umeikosa. Kwa hiyo panapokuwa na kheri mbele yako na unaweza kuifanya, basi ifanye kwa pupa, ifanye kwa haraka, kwa sababu hujui nini kitatokea baadaye. Athamin, hadithi ya nane na ya mwisho katika mlango huu wa almubadara ila alkhair. الثامن عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال يوم خيبر: لأعطين هذه الراية رجلا يحب الله ورسوله يفتح الله على يديه. قال عمر رضي الله عنه: ما أحببت الإمارة إلا يومئذ، فتساورت لها رجاء ندعى لها، فدعا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم علي بن أبي طالب رضي الله عنه فأعطاه إياها، وقال: امش ولا تلتفت حتى يفتح الله عليك. فصار علي شيئا ثم وقف ولم يلتفت فصرخ: يا رسول الله، على ماذا أقاتل الناس؟ قال: قاتلهم حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإذا فعلوا ذلك فقد منعوا منك دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. Hadithi amepokea al-Imamu Muslim, rawahu Muslim kwenye kitabu Fadail as-Sahaba, babu Fadaila Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, hadithi nambari 2405. Hadithi hii inapokelewa vile vile na Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala yawm Khaybar, Bwana Mtume alisema siku ya vita vya Khaybar. Na Khaybar ni jina la sehemu palikuwa na ngome huko na mashamba ya Mayahudi. Na Khaybar iko mbali na mji wa Madina takriban kilomita 100 na kitu hivi, 150 au nahwa dhalik. Na Khaybar hii Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alifungua katika zama zake kama inavyojulikana. Hakuwatimua Mayahudi, aliwaacha pale, lakini kwa maelewano maalum kwamba nyinyi mtabaki hapa na mtaendelea kulima, isipokuwa mazao yatakayopatikana mkishavuna, nusu yetu sisi, nusu yenu nyinyi. Huu ulikuwa ni almusalaha. Na wakaendelea kubaki mpaka utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, akaleta jauri, Umar akawatimua akawapeleka Shamu katika vijiji vya Adhriat. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza wakati Bwana Mtume anaufungua au anaifungua ardhi hii ya Khaybar, ndio katika simulizi hii. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yawma Khaybar, Bwana Mtume alisema siku ya vita vya Khaybar, la u'tiyanna hadhihi ar-rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu, nitampa hii bendera mtu ambaye katika sifa zake huyu anampenda Allah na mtumewe. Na anayepewa bendera maana yake ndiyo kiongozi wa vita. Lakini hapa Bwana Mtume kamtangaza huyu kiongozi kwa sifa nzuri, kwamba huyu kiongozi katika sifa zake anampenda Allah na mtumewe. Yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah ataifungua ardhi ya Khaybar kupitia mikono ya huyu kiongozi. Hajamtaja ni nani, na hii maana yake huyu kiongozi atapewa kesho. Inawezekana haya maneno akasema jioni au usiku, kwamba kesho asubuhi nitampa hii bendera kiongozi ambaye katika sifa zake anampenda Allah na mtumewe.
Qala Umar radhiyallahu anhu, Umar anasema Allah muiradhi, ma ahbabtu al-imarata illa yawma idhin, sijapenda uongozi isipokuwa siku hiyo. Na kwa nini kaupenda uongozi? Kwa zile sifa alizozisikia za huyo mtu ambaye atapewa hiyo bendera. Kwa hiyo alipenda uongozi angalau labda yeye awe ndiye mwenye sifa hizi. Na wanasema imekuja katika riwaya masahaba hawajalala huo usiku, wakawa wanajadiliana hivi, nani ambaye huyu anampenda Allah na mtume? Inawezekana ikawa wewe, labda wewe. Kwa hiyo wananyosheana vidole, nani huyu? Usiku mzima watu wanajadili, sababu hii sifa ni ishu. Kwa hiyo wanaangalia nani ambaye atakuwa na sifa hii, hiyo asubuhi atapewa hiyo bendera. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab anasema kama kuna kipindi nilitamani kuwa kiongozi basi ni kipindi hiki. Kwa nini sikutamani uongozi kama uongozi, lakini nilitamani niwe na sifa hizo alizozitaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala fatasawartu laha, ni kama vile nikawa na utamani huo uongozi. Rajaa an ud'a laha, nikiwa na matarajio kwamba mimi ndiye nitakayeitwa, ndiye nitakayekuwa na sifa hizo, nipewe hiyo bendera. Asubuhi ilipofika, fadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Bwana Mtume akamuita Ali. Sasa kwa bahati kama ilivyokuja kwenye riwaya nyingine, Ali huyu siku hiyo alikuwa ameamka kidogo, macho yake yanamuuma, hayuko vizuri. Kwa hiyo Bwana Mtume alipotoa oda, kamuiteni Ali ibn Abi Talib, watu wakasema ya Rasulullah, Ali mgonjwa, anaumwa na macho, labda uchague mtu mwingine. Wakasema hapana, kamuiteni hivyo hivyo. Bwana Mtume akasema kamuiteni hivyo hivyo. Akaitwa Ali ibn Abi Talib. Kweli Bwana Mtume kumwangalia kwenye macho ana tongo, ina maana macho yanamuuma. Akamtemea mate, macho yakapona kama vile hajawahi kuumwa. Na hii ni katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Ali alipopona akakabidhiwa bendera, faatahu iyahu, akampa bendera. Waqal, kisha akamwambia imshi wala taltafit hatta yaftah Allahu alayk, songa mbele usigeuke nyuma mpaka Allah akufanyie fathu na nusra. Fasara Ali shay'an, Ali akatembea kidogo kama kiongozi wa jeshi. Thumma waqafa walam yaltafit, kisha akasimama lakini hakugeuka nyuma. Fasarakh, akazungumza kwa sauti ya juu ili asikike, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ala madha uqatilu nnasa, hivi nipigane na watu kwa lipi? Yani lengo langu ni lipi? Nataka nini kwao? Qala qatilhum hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, pigana nao mpaka washuhudie kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Allah. Unawapiga watu vita ili waingie katika tauhid. Fa idha fa'alu dhalika, wakifanya hivyo, faqad mana'u minka dima'ahum wa amwalahum, watakuwa wamezilinda damu zao na mali zao. Usiendelee kupigana nao wala usizichukue ngawira mali zao, hao ni Waislamu. Illa bihaqiha, hazitomwagwa damu zao, hazitochukuliwa mali zao isipokuwa kwa haki yake. Sababu damu ya Muislamu ni haramu kumwagwa isipokuwa kwa haki yake, na miongoni mwa haki yake labda pale anaportadi au mtu aliyekuwa ndani ya ndoa akazini, huyu damu yake inamwagwa, tena inamwagwa kwa haki. Lakini vile vile Muislamu mali yake ni haramu isipokuwa kwa haki, kama vile haki ya zaka. Amekataa kutoa zaka, inachukuliwa kwake kwa lazima pale inapokuwa daula ya Kiislamu. Qala wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao itakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya uhalisia wa imani yao walionayo. Hadithi hii ni katika hadithi ambazo zinaonyesha pia hirsi ya masahaba katika mambo ya kheri. Ndio maana Bwana Mtume alipotangaza sifa za huyo kiongozi Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, pamoja na masahaba wengine hawakulala usiku kucha. Kila mmoja alikuwa anapupa kwamba awe katika listi ya wale ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amewasifia kwamba ni watu wenye kheri wanaompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile tunajifunza sisi kama sisi kwamba tuwe na pupa za kuyafanya mambo ya kheri ambayo yatatufanya tuwe ni vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, yatatufanya tuwe tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtumewe, naye Allah subhanahu wa ta'ala pia atupende.
Na uhalisia ni kwamba kila kheri ni sababu ya kupata mahaba na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Umar ibn al-Khattab alijihisi huenda akawa ni yeye? Kwa sababu anaamini kwamba yeye katika kheri pia yuko mstari wa mbele, na hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa awe katika kheri, anatakiwa awe mstari wa mbele kama tulivyoeleza jana, na katika shari awe wa mwisho, yani asiwemo kabisa katika shari. Lakini katika kheri wanapotafutwa watu waliotangulia kwenye kheri, anatakiwa awe mstari wa mbele. Leo tukomee hapa tukiwa tayari tulimaliza mlango huu wa almubadara ila alkhairat. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.